اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Imenijia audio ya ndugu yetu Abu Udhru Sheikh Abdul Hamid Yusuf, lakini hakuna jambo ambalo nimestafidi ndani yake isipokuwa ni kejeli. Lugha ambazo kazitumia ndani yake ni lugha za kujikweza, za kujigamba, na kama ada yake yoyote yule ambaye hatofahamu namna yeye kafahamu, ana sifa ya kumtuhumu ya kwamba hajielewa. Na binafsi ukweli niseme ya kwamba ndugu yetu Al-Ustadh Abu Udhru ana sifa ya kujikweza na ana sifa ya kujiweka sehemu ambapo hastahiki na kujidhania pale ambapo sio nafasi yake. Hali yake inanikumbusha moja katika maneno ya Waarabu waliposema, mimma yuzhiduni fi ardi andalusin asma'u muqtadirin fiha wa mu'tadidin alqabu mamlakati fi ghairi mawdi'iha kalhirri yahki intifakhan sawlata al-asadi. Ndugu yetu kwa mazungumzo ambayo kayazungumza ni kama paka. Siku zote paka baada ya kuvimba inafikiria kwamba imekuwa simba, kumbe sawa na kuvimba bado ni paka. Sio lazima kila mtu aelewe kama vile ulivyoelewa wewe, kwa sababu ufahamu wako ni mfinyu. Ulitumia lugha za kuonesha kwamba wewe ndio unafahamu, wewe ndio umeelewa, ukatutuhumu kutokufahamu na kutokuelewa. Tuhuma zako siwezi nikatumia lugha za mitaani, lakini kwambia kwamba qul ma shi'ta fi masabbati fasukuti anil laimi jawabu lastu adimi raddi walakin al-usudu la taruddu ala al-kilabi. Kwa hiyo ukweli ni majanga, hakuna hata kitu nimeelewa, yaani umebwaga bwaga tu, yaani ionekane ya kwamba umezungumza. Ilikuwa ni bora ukae kimya. Nilikuwa nikisikia Sheikh Abdul Hamid, lakini ukweli nimekufahamu tulipokaa pamoja na wewe, na haya mazungumzo ambayo ameyazungumza yamenifanya tena kuelewa zaidi na zaidi. Hebu ndugu yako mwanasuna wa michongo kama wewe umtizame hali yake, watu ambao anaoshirikiana nao siku zote. Niambie nani rafiki yako, nitakwambia wewe ni nani.
Leo niko ndani ya nyumba ya Samahati Sheikh Mufti Saltanati Oman, Sheikhana wa walidana wa habibana Ahmad ibn Hamad Al-Khalili hafidhahullah.
Katika mazungumzo yako ulidai ya kwamba ndugu yetu Kishki eti ni mtu wa sunna. Haya ni madai yako, lakini hauoni ya kwamba ndugu yetu ana mikhalafati chungu nzima, na ndugu zetu mashekhe zetu Tanzania wamekwisha kubainisha hali ya ndugu yetu huyu, alafu unatuambia kwamba naye ni katika watu wa sunna. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala amrejeshe katika sunna, kwa sababu furaha yetu ni kuona watu wanarejea katika sunna, wala furaha si watu kutoka katika sunna. Ndugu yangu Abdul Hamid Yusuf, mimi peke yangu nilimuona ku TV YouTube anashirikiana na moja katika masufi wa Tanzania anaitwa Sheikh Muharram Mziwanda. Yule ni Sheikh maarufu sufi, sawa. Tangu lini mtu wa sunna ashirikiane na masufi? Hebu nikurejeshe katika misingi za watu wa sunna, mawqifu ahli sunnati min ahli albid'i, msimamo wa watu wa sunna kuhusu watu wa bid'a. Sitakuwa na mengi, lakini nitakunukulia baadhi. Qala al-Imam as-Sabuni rahimahullahu ta'ala fi aqidati as-salafi, kasema Imam Sabuni Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu, ndani ya aqida za watu wa sunna.
Ndugu yangu, nisikie kwa makini, huenda utakuwa umeghafilika. Kasema shekhe kwamba sifa za watu wa sunna ni hizi: wayubghiduna ahla albid'i, watu wa sunna wana sifa ya kuwachukia watu wa bid'a. Alladhina ahdathu fi ddini, wale ambao waliozua katika dini, ma laysa minhu, yale ambayo hayamo ndani ya dini. Wala yuhibbunahum, wala hawawapendi. Wala yashabunahum, wala hawasahibiani nao. Wala yasmauna kalamahum, wala hawasikii maneno yao. Wala yujadilunahum fi ddin, wala hawajadiliani nao katika dini. Sasa nakuuliza, yule mwenzako mwana sunna yuko wapi na haya maneno? Baadhi ya nyakati anakana maibadhi, na hapa tunaambiwa kwamba katika sifa za watu wa sunna wanawachukia watu wa bid'a. Ndugu yangu Abdul Hamid, utanikubalia kwamba maibadhi ni watu wa bid'a, masufi ni watu wa bid'a? Mwana sunna mwenzako anakaaga pamoja na watu wa bid'a. Mwana sunna mwenzako yuko wapi na haya maneno ya alimamu Sabuni rahimahullahu ta'ala? Wayubghiduna ahla albid'i, watu wa sunna wanawachukia watu wa bid'a. Ndugu yangu, hebu nikukumbushe maneno ya Fudailu ibn Iyad rahimahullahu ta'ala aliposema, la tajlis ma'a sahibi bid'atin, usikae pamoja na mtu wa bid'a, fa inni akhafu an tanzila alayka la'na, hakika nachelea isije ikakuteremkia laana. Hawa ndiyo maimamu, hawa ndiyo mashekhe wakubwa wakubwa wanatutahadharisha kukaa na watu wa bid'a. Kwa nini? Kwa sababu zisije zikatuteremkia laana zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwana sunna mwenzako hafahamu ya kwamba maibadhi ni watu wa bid'a, hafahamu ya kwamba masufi ni watu wa bid'a. Qala Ibnu Abi Zamanaini rahimahullahu ta'ala fi usuli sunnati, kasema Ibnu Abi Zamanaini Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu, ndani ya misingi ya watu wa sunna, kitabu chake kinachozungumzia misingi ya watu wa sunna, anasema kwamba walam yazal ahlu sunnati yuibuna ahla alahwai, na hawakuwacha watu wa sunna kuwaibisha watu wenye kufuata matamanio ya nafsi zao, almudilla, wenye kupotea, wayanhauna an mujalasatihim, na wanazuia watu kukaa nao, wayukhawifuna fitnatahum, lakini hivyo hivyo wanahofisha watu kutokamana na fitna zao, wayukhbiruna biakhlaqihim, na wanawapa watu habari zao, wala yarawna dhalika ghibatan lahum, wala hawaoni kwamba hili jambo ni kuwaibisha, wala ta'anan alaihim, wala yarawna dhalika ghibatan lahum, wala hawaoni kwamba huku ni kuwasengenya, wala ta'anan alaihim, wala hawaoni kwamba huku ni kuweka kasoro kwao. Ndugu yangu, lini amekaa atoe khutba ya kuonesha itikadi potovu ya maibadhi? Lini amekaa mwanasunna mwenzako kama wewe na kutoa khutba ya kuonesha itikadi potovu ya masufi? Hawezi, sababu ni jamaa zake wanashirikiana katika da'wa. Tazama ndugu yako unayedai kuwa ni mtu wa sunna, namna amekaa na maibadhi.
Tunajuana katika dini. Siku hizi inna lillahi rajiun. Kuna watu siku hizi wana funguo za janna mkononi. Kuna watu walikuwa marefa shekhe, na mimi nasema refa ni bora wakati mwingine kuliko baadhi yao.
Yuko wapi na hii misingi ya watu wa sunna? Tumeambiwa kwamba katika misingi ya watu wa sunna ni kuwachukia watu wa bid'a waliozua katika dini, na bila shaka maibadhi wamezua katika dini, lakini ndugu yako ndo huyo hapa amekaa pamoja nao.
Refa huwa anatembea na kadi mbili, ya yellow na red. Si wakati wote natoa red, kweli si kweli? Wakati
Lakini hivyo hivyo ndugu yangu al-Ustadh Abu Udhru Abdul Hamid Yusuf, tazama hapa namna amechukua picha na hawa masufi wakubwa. Hawa ni miongoni mwa masufi wakubwa ambao ni itikadi potovu, anakaa nao Yuko wapi na misingi za watu wa sunna? Alafu leo unasema kwamba ni miongoni mwa watu wa sunna. Allah akuelekeze na Allah atuelekeze. Naamini ya kwamba watu watasema mengi, lakini sijali nani atasema nini, na kuahidi ya kwamba sintosema tena, ndio mwisho, kwa sababu huna hoja za kimsingi. Yani wewe mwenyewe unajigonga gonga katika mazungumzo yako, almuradi tu watu wasikie kwamba Shekhe Abu Udhru Abdul Hamid kazungumza basi, lakini ukweli sija kufahamu wala ni upuuzi kwenda mbele, upuuzi kwenda mbele, yani ungelikaa kimya. Allah anielekeze na kuelekeze. Shukrani.